Mwana ODM hatari, hata sijawahi vote nje ya ODM, lakini penye mnaturudisha kwa matapiko, kwa sababu sisi tunajua baba anajua chenye anafikiria mwenyewe. Sisi tumevote ODM miaka mingi sana, kutuambia mmeingia kwa serikali mnataka mkuje hapa mtupange, no. Mimi ni mwana ODM, lakini nawaambia no. Kwa sababu gani? Hata kutoka tukiwa
Tumbo
shule tulikuwanga na debate.
ni
Tulikuwanga na debate kama yenye iko hapa hii.
mwingine aliambia kwa comment jana, manguo unaniweka wapi?
Na kwa saa hii tunapinga serikali against
Mwingine akasema anavaa za kuvaa dera, tumbo iko
people. Unaona? Sasa kutuambia hapa mlete siasa, no. Sisi chenye tungependa kuambia Ruto, hiki ni kizazi kingine. Hata ukikuja kwa Biblia ni kizazi cha damu. Kizazi cha Ishmaeli, kizazi cha damu.
acha kuvaa hiyo matisho, avae dera.
Hawasikii. Unawaambia msikuje, wanasema penye nasikia mpa hapo ndio nataka.
Hiyo nguo nikivaa kama blanketi.
Penye tear gas inalia mpa hapo ndio anataka. Sasa utamfundisha nini? Utamfundisha nini? Kwa nyumba utamfundisha nini? Nje utamfundisha nini? Songesha watoto karibu, ongelesha watoto, watoto wakusikie. Na kama utatumikia nguvu si zako, unatumikia polisi.
Anakuanga kuna video yake ilipiga 4K sound.
Polisi wale ni binadamu, polisi wale ni wazazi, wanafeel vibaya sana. Kongole kwa ule askari alisema afadhali niwache kazi lakini ni save Gen Z wenzangu.
Toka mtoke na mic.
Unatumikia nguvu za mtu mwingine kupika vijana. Hii kitu vijana wanalia, kiko ama hakiko? Kiko ama hakiko? Si kiko. Sisi kama wamama ndio upate sisi tumekaa kwa bunge la wananchi kama hili, inatuuma. Na hatujui kama wewe au watoto wako uliwazaa ama walitoka tu mbinguni wakaanguka. Sijui kama wewe ni mzazi. Sikiza hawa vijana, lugha yao ni moja. Nasikia unatafuta sana leader wa vijana. Wacha nikwambie, leader wa vijana ni simu. Sababu gani? Wakati mtu ametoa kitu moja itaenda viral na hautakuwa na amani. Nakwambia president, utakufia kwa kiti kama hautaita hao watoto waongeleshe. Hiki ni kizazi kingine, usifikirie ni ile kizazi yetu. Na wakati imefikia kizazi hiki, vaa kiatu ya watoto, sikiza watoto wanasema nini. Na watoto wakitaka kusema jambo fulani, kwa nini unawaitisha leader wao? Unataka ufanye nini leader wao? Ndio wamekuonyesha hadharani leader hayuko. Na mimi ningesihi watu wetu wa Western, tumepumbazwa miaka mingi sana. Saa hii tunaambiwa hapa, tuliambiwa kwanza ati bila Raila hakuna maandamano. Na kuuliza, hii maandamano yenye iko Kenya ni Raila ako ndani? Hayuko. Tuache hizo siasa zingine, wacha tuachie Raila aling'ang'ana na akaenda. Na sisi tugange haya, tunataka tumfuate. Lakini kuleta hapa hii ni sasa mnatuonyesha kama ni ile kuku tumepatia kama hii kukulu kukulu kukulu. Ndio Wajaluo sasa hii wanatuambia wao ni serikali. Serikali wenye walivotia serikali wenyewe ni waizi. Wenye walivotia serikali wenyewe wanaiba. Hata nafikiri wao ndio wameiba hii town. Wao wameiba town. Tumekuwa na maandamano hii town ya ODM. Mshawaisikia maduka zimevunjwa? Ilikuwanga ni mawe. Ni mawe plus risasi. Mawe plus risasi. Sasa hii ni maduka zinavunjwa. Why zinavunjwa? Mulituambia ati tuseme ndugu zetu wa Kikuyu walituambia ati Raila ni mtu mgoroki. Walikuwa wanajua anasema nini. Na saa hii tukisema mtu mgoroki na tufunge tu business hapa town kwa muda wa wiki moja, niambieni kusema tu kweli, watu wetu watapata wapi kazi? Yes, walikosa na wanakiri walikosa. Walikuwa wanafikiria, hata mimi huwa nafikiria bado Biblia iko juu ya president. Wakati ataweka chini, Kenya ndio tutakuwa na amani. Mwambie president aweke Biblia chini, Kenya tukae na amani. Na kama imekwama juu, aombe usaidizi. Asanteni.
Kijana kitambo.